Lililojengwa na wamishonari wa World Gospel Mission maalum kwa ajili ya mafunzo ya chuo kilichoitwa Tabora Bible Institute. Ukarabati huo ulihusisha pia ukarabati wa bwalo na kitanda na vitanda pamoja na kuweka magodoro kwa awamu ya kwanza. Katika awamu ya pili tumefanikiwa kukarabati nyumba hii ambayo awali ilikuwa inatumiwa kama makazi ya askofu mstaafu wa awamu ya pili Reverend Eric Saltiel. Baada ya kuhamia kwake, tulifanya maamuzi ya kuikarabati na kugeuza matumizi iwe maalum kwa ajili ya hosteli ya wanawake. Ukarabati huu umewezeshwa kwa hisani ya ofisi kuu ya Kanisa la Injili Afrika pamoja na sadaka za baadhi ya wapendwa ambao hawakupenda watajwe majina yao. Pamoja na kwamba bado ukarabati haujakamilika, lakini kutokana na msongo wa tarehe za chuo cha Kiswahili imetubidi tulazimike kuruhusu itumike kama hosteli ya wanawake. Ukarabati utaendelea kukamilishwa baada ya chuo kufungwa. Mpaka sasa ukarabati wa hosteli hii umegharimu shilingi milioni 5. Tumeshalipa milioni 3, bado tunadaiwa shilingi milioni 2. Hosteli hii kwa kujibana inaweza kulaza wanafunzi 12. Ina sebule kubwa, bafu na choo. Katika ibada hii tutashuhudia uzinduzi wa hosteli hii pamoja na baadhi ya vifaa vilivyopo hapa mbele. Pia tutashuhudia kuwekwa wakfu kwa mtaala wa Kiswahili ambao unatarajia kuanza rasmi kesho tarehe 31 Machi 2025 hapa hapa makao makuu ya Kanisa la Injili Afrika. Hitimisho na shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba maombi yako ili tufanikishe maono yote ya awamu hii ya tatu ambayo yamekusudiwa kutufikisha katika AGC mpya ya mwaka 2035. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba hisani yenu AGC Kenya ili tuweze kumalizia ukarabati wa hosteli hii pamoja na majengo mengine yatakayotumiwa na vyuo hivi viwili vya Biblia. Hatimaye tunakushukuru sana kwa uwepo wako na kukubali mwaliko wetu wa kuja kuweka wakfu jengo hili na mtaala wa Kiswahili, ikiwa ni pamoja na kuwa tayari kufundisha mtaala wa Kiswahili kwa wiki ya kwanza. Mungu akubariki sana.
Makofi mengi tafadhali kwa katibu mkuu. Asante, Mungu awabariki sana. Na kwa kuwa katibu mkuu pia ni ndiye mtendaji mkuu katika Kanisa la Injili Afrika Uzunguni, pamoja na kwamba ameenda anataka kukaa, lakini nitamwomba aweze tena kurudi hapa kwa ajili ya kumkaribisha naibu askofu, na naibu askofu atamkaribisha askofu, ataendelea. Karibu sana.
Yeah, asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchangamke, tupige makofi na vigelegele kwa sana. Basi nimkaribishe naibu askofu atuletee tena askofu wetu ili tuendelee na ratiba. Karibu.
Asante sana, Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nje ya muda, lakini muda tutautumia kama tulivyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niende moja kwa moja. Baba Askofu, nakualika na kukaribisha, fika mbele, alafu uendelee na fuatayo. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao yamkini ndio wamejiunga nasi kwa njia ya mtandao wa Facebook, karibuni sana. Hapa ni makao makuu ya Africa Gospel Church Tabora, Tanzania, na tukio lililoko hapa ni kuweka wakfu hosteli ya wanawake ambao wanasomea uchungaji, na aliyeko mbele yetu hapa ni mkurugenzi wa idara ya elimu ya kule AGC Kenya, ambao ni kanisa mama au kanisa kaka yetu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Bila kupoteza muda, naomba tusimame sisi wote tumweke mbele za Bwana kwa maombi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya siku nzuri kabisa, siku njema. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Kasisi Haron Ngeno uliyomleta kutoka Kenya ili aje kuweka wakfu jengo hili pamoja na mtaala wa Kiswahili. Naomba Mungu mbariki, mtumie hata kwa muda mfupi ambao anaenda kusema nasi kwa neno, pamoja na ile huduma ya kuweka wakfu jengo hili na kuweka wakfu ule mtaala na vifaa vingine vilivyoko hapa. Umbariki Bwana na nasi tupe usikivu, usikie kuomba kwetu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tukae. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Niko mzima katika Bwana na nashukuru Mungu haswa mchana wa leo kwa mwaliko wa Askofu Elias Mbagatha, Baba Askofu. Nashukuru sana pamoja na retired bishop na protocol zote za kanisa kwa kunipa nafasi hii. Jinsi mmesikia, natoka sehemu za Kenya na nitaanza kwa kuwapatia salamu ambazo nilipewa huko, tunasema unafungiwa, ili muweze kuzipokea. Moja, baadhi ya salamu hiyo ni kutoka kwa jamii yangu, na nilipewa onyo na rafiki yangu moja kwamba niseme mke wangu wala sio bibi wangu. So I'm careful hapo, niko careful kwamba mke wangu, unajua huko Kenya tunasema bibi. Pia pokea salamu kutoka wale ambao tunafanya kazi pamoja na wao katika ofisi kuu ya Africa Gospel Church sehemu ya Nairobi. Pia nikapewa salamu kutoka katibu wetu, tunamuita Administrative Secretary Reverend Raymond Tonui. Pia naibu wa askofu Reverend Kisotu amenituma pia na salamu, na akasema ana deni ya eneo hili, deni ambalo anapanga kwa uwezo wa Mungu alipe kabla mwaka hujaisha. Na hatimaye ni salamu kutoka kwa askofu wetu Daktari Robert Langat ambaye alikuwa hapa miaka chache ama mwaka moja iliyopita, na pia akanituma na salamu ni wasalimu. Mnawapokea? Asante. Nitaanza kwa kusema kwamba nitajaribu iwezekanavyo ninene kwa Kiswahili mchana wa leo, pia hata kwa mafunzo ambayo nitakuwa nayo wiki mzima. Unajua huko nyumbani tuna lugha ya mama ambayo sikujaliwa kuishika, sababu tuliishi katika mahali ambapo tulikuwa na jamii tofauti. So Swahili ikawa ni lugha yangu ya kwanza, na jinsi ambavyo mlisema, sijui ilizaliwa wapi, si ni Zanzibar ama ni Tanganyika? Tanganyika ikalelewa upande huu, ililelewa huku, bado sasa tuko na fashion yetu. Ilizaliwa mahali mumesema, ikalelewa Tanzania bara, ikaja ikakufa pwani ya Kenya, alafu mazishi ikafanyika Kenya bara mahali nililelewa. So huenda ninaongea Swahili ambayo imesikwa, but mniwie radhi. Mungu ni mwema. Hata hivyo nilisoma Kiswahili hadi kidato cha 4, Na kulingana na utaratibu ya Kenya nilipita kwa grade nzuri, ingawa ufahamu tumeiweka parking kwa muda, lakini leo nitajaribu kupick pieces na aswa kufunza, na natumai lengo kubwa ni sisi kuelewana. Nilipoambia mke wangu nitakuwa huku alinihurumia kiasi, lakini hata hivyo Jehova atanisaidia mchana wa leo. Sasa nasimamia idara ya elimu katika kanisa sehemu ya Kenya, na hiyo idara tuna vitengo viwili. Moja, tuna deal na mambo ya shule ambayo tunafadhili sponsored schools, na mengi yao ni shule za umma. Tuna zaidi ya shule 700 ya msingi primary school na shule 234 ya upili secondary schools. Kando na hiyo pia tuna Bible school, na moja yao ikiwemo ni Kaboso ambao mmesikia, ambayo wanafunza katika viwango tofauti. Tuko na University ya Kenya Highlands Seminary, na pia tuna institutes ambaye sasa wanafikia watu tofauti, ambaye nafikiria itakuwa kiasi moja katika kiwango moja na ili la Tabora, ambayo tunaita institutes ambazo ziko tofauti katika majimbo tofauti kule Kenya. Pia tuna nyingine tunaita TE, Theological Education by Extension, na mipango mingi ambayo tuko pale, kando na kukuza tu viongozi, mambo ya capacity building na mambo mengine kama haya. Haya ndio tunashughulikia mahali pale. So mambo ya kukuza uongozi iko kwa moyo wangu sana, na ni jambo ambalo nimeitikia hilo mwito la Mwenyezi Mungu ya kuhakikisha kwamba viongozi wanapewa vifaa ambayo inastahili ili waweze kuwa wahudumu wazuri katika kanisa. Ndio maana niliposikia mwaliko huu kutoka kwa askofu nikaitilia maanani, na tangu wakati huo tumekuwa tukiwasiliana pamoja na askofu wetu wa AGC Kenya kuhakikisha kwamba siku hii itafanikiwa. Kwa sababu ya muda na kazi ambayo iko mbele, na naona jua nikutua sasa. Ya, naona jua imetua. So nitajaribu kuwa mfupi wa maneno, ingawa mara mingi huwa nanena kwa wingi, ili tuweze kutiana moyo aswa kwa umuhimu ambayo inakuja na masomo, aswa masomo ya theolojia. Nitaomba nisomewe Danieli 1:1 hadi 5, na nitatumia hiyo mchana wa leo kuleta neno hili tu la kututia moyo, ili kwamba tuweze kuzingatia masuala ya elimu katika theolojia ambayo itakuwa na umuhimu ya kujenga kanisa katika maeneo hili la Tanzania na kote kote ulimwenguni. Kitabu ya Danieli 1, unasema sura ya kwanza. Hizi sura huko ni umbo ama kitu kama hiyo. Alafu mstari yake ya kwanza hadi 5. Nisomewe tafadhali.
Danieli 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Biblia inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa mtoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena Alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Nafikiri hata hapo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepatia title, kichwa ambalo ni kusimama mbele ya mfalme. Kusimama mbele ya mfalme. Na neno hili ambalo tumesoma, kwa wale ambao wanafahamu, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa taifa la Israeli. Wakati Nebukadneza amekuja ameteka nyara taifa la Israeli hapo awali, sasa pia taifa la Juda wametekwa nyara. Na waliotekwa nyara miongoni mwao ilikuwa ni wafalme wao, manabii wakatekwa nyara, vijana ambao walikuwa na nguvu kama Daniel na marafiki zake pia wametekwa nyara. Isitoshe, hata vyombo za ambazo zilikuwa zinatumika katika ibada katika tembo imetekwa nyara pia na wamepelekwa katika nchi ya ugeni. Haikuwa jambo rahisi, ilikuwa ni jambo gumu kwa watekwa nyara hawa katika nchi za kigeni. Ninajaribu kuangalia hali ambayo walipitia, labda mateso ilikuwa mahali pale, huenda lugha ilikuwa tofauti jinsi mimi namenyana na lugha mahali hapa, ingawa nimekuja nikiwa mgeni kwa hiari. Huenda kulikuwa na culture shock. Najaribu tu kuingia katika viatu vyao. Unapokuwa katika nchi ya kigeni, hata kwa uzuri, mara mingi kuna vitu mingi ambazo inakupea shock, inakustua kwa njia moja ama nyingine. Pia ni mara yangu ya kwanza kusafiri maeneo haya, na nilipokuwa nikisafiri kuna mambo mengi ya kusoma, kuna mambo mengi pia yalikuwa yananistua nilipokuwa nikija. Niliangalia nidhamu ya usafiri iko katika hali ya juu, nitagusia hiyo baadaye ninapoendelea. Nikaangalia ukarimu ya watu ya Tanzania ikiwa nzuri, lakini kuna vitu pia ambayo inakustua moja kwa nyingine ambayo labda sitataja mchana wa leo, labda tukiwa pamoja tutaongea juu yake. Lakini at least nilipofika hapa nikaona eneo ni tofauti, eneo ni nzuri sana na inafanana hata mahali ambapo nilizaliwa. Unajua huko Kenya nilizaliwa Trans Nzoia, mahali ambapo wanakuza mahindi, na nikiangalia mahindi ninafurahi kwa sababu hiyo ni kitu ambayo nililelewa nikikuza, ni kitu ambayo nimelelewa nikipalilia, ni kitu ambayo nimeifahamu tu vizuri. So at least I'm home, ninapoangalia environment jinsi ambavyo iko, ninatia tabasamu. Lakini watoto hao walipokuwa hapo ilikuwa ni hali ya mateka. Na mfalme sasa anaitisha vijana, na hiyo sasa ndio nguzo la neno hili. Anaitisha vijana ambao watakuja wasimame mbele ya mfalme, na akatoa maelekezo, akatoa vipengele fulani na fulani ambayo itahitajika kwa hao vijana ili waweze kufuzu kusimama mbele ya mfalme. Na nitagusia vitu hiyo nne kwa haraka mchana wa leo. Jambo la kwanza ametaja, wao ni vijana wenye umbo nzuri.